Ndugu zangu wanahabari, kwa majina yangu naitwa Nabii Dr. Richard Godwin. Niko hapa kama msemaji wa mitume na manabii wote katika taifa la Tanzania. Niko mbele yenu waandishi wa habari kuwaeleza jambo la msingi ambalo mitume na manabii wote na wale walioitwa katika huduma tano wanahitaji kusikia kutoka kwa manabii na mitume wote katika nchi yetu. Jana tulikuwa na kikao ambacho kiliitwa na baba yetu mlezi Dr. Dunstan Haule Maboya, na lengo lilikuwa ni kutuunganisha mitume na manabii wote Tanzania nzima kama chombo kimoja ili tuweze kuwa na umoja wetu. Kwa hiyo kwa jana tulifanya kazi ya kuteua uongozi wa muda, uongozi wa mpito kwa maana ya rais, makamu wa rais, lakini na katibu mkuu wa mpito, na wakasimikwa siku ya jana. Tukapata rais wa muda ambaye ni Prophet Bashando, lakini pia vile vile tukampata makamu wa rais Nabii Mautanga, na pia vile vile tukampata katibu mkuu Mr. Kishimba. Kwa hiyo hawa ni viongozi wetu wa mpito, na mimi ninayezungumza nawe hapa ni msemaji wa mitume na manabii katika taifa letu. Niko mbele yako, kwako wewe unayenisikiliza, unayenitazama, lakini kwa hasa kwa mitume na manabii na watu wote walioitwa katika huduma tano, kukueleza makubaliano ambayo tulikubaliana jana kama mitume na manabii wote katika taifa letu, wale ambao walihudhuria kikao. Jambo la kwanza lilikuwa ni kutambua uongozi ambao utatusimamia sisi mitume na manabii na kutulea katika taifa letu. Na mitume na manabii wote tukaona ya kwamba mzee wetu Dunstan Haule Maboya anastahili kuwa baba na mlezi wa mitume na manabii wote na wale wanaoamini mitume na manabii katika huduma tano. Kwa hiyo kwa mitume na manabii wote Tanzania na mahali popote ambapo mnatusikiliza, sisi kama mitume na manabii katika taifa la Tanzania tumekubaliana na tumeamua ya kwamba mlezi wa mitume au baba wa taifa hili wa mitume na manabii wote Tanzania atakuwa baba yetu mzee Dunstan Haule Maboya. Kwa hiyo kwa mitume na manabii wote tunatamani mtuunge mkono katika jambo hili la utambuzi wa baba. Huduma zote zinahitaji kuwa na mlezi ambaye atazilea, na imani hata huduma zingine zina mababa, lakini sisi kama mitume na manabii tumechagua baba yetu Dunstan Haule Maboya ndiye atakayekuwa mlezi wa mitume na manabii wote. Kwa hilo lilikuwa la kwanza ambalo tumekubaliana jana. Lakini jambo lingine ambalo tulikubaliana jana ni uongozi wa mpito ambao nimeusema hapa ya kwamba tuliunda uongozi wa mpito kwa maana ya rais, makamu wa rais, katibu mkuu pamoja na msemaji ambaye ndiye mimi hapa wa mitume na manabii katika taifa. Kwa sasa ukiona kuna matamko yoyote ya mitume na manabii, basi lazima yawe yamepita kwenye uongozi ili kuweza kuyaweka mambo yetu sisi kama watendakazi kwenye shamba la Mungu yawe sawa sawa. Kwa hiyo jambo lingine ni tulikuwa tumeweka makubaliano ya kuunda chombo cha pamoja, yani chombo cha pamoja kitakachokuwa na uwezo wa kuwalea hawa mitume na manabii katika taifa letu la Tanzania. Mitume na manabii tumekuwa tuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza baina yetu, na mengine yanaungwa mkono na mengine hayaungwi mkono, kuanzia na watu mpaka na serikali kwa ujumla. Kwa sababu mitume na manabii tumekuwa hatuna chombo chetu cha pamoja kinachoweza kutusaidia, kutulea, kutufundisha na kutuelekeza namna ya kuenenda katika wito wa kitume au wito wa kinabii. Mitume ni wengi na manabii ni wengi, lakini tunatamani kuenenda katika wito ule uliokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo tumekubaliana kuunda chombo cha pamoja kitakachokuwa kinalea mitume na manabii, kitakachowasaidia katika shida, matatizo na mambo yote ambayo wanayapata yatakayohitaji msaada aidha wa kisheria au msaada kutoka kwenye chombo husika cha mitume na manabii. Kwa hiyo jana tumekubaliana kutengeneza chombo hicho na hivi tuko mbioni kukitengeneza chombo hicho. Lakini serikali hii ya mpito ya mitume na manabii katika taifa letu itadumu kwa muda usiopungua miezi mitatu. Kwa hiyo kuanzia sasa serikali ya mitume na manabii ama viongozi wa mitume na manabii tuliowapendekeza jana wa muda watakuwepo kwa muda wa miezi mitatu mpaka tutakapofanya uchaguzi rasmi wa kuchagua rais pamoja na viongozi wake wa mitume na manabii katika taifa letu. Ndugu zangu wanahabari, hili limekuwa ni jambo la muhimu kulifanya kwetu kama mitume na manabii ambalo litaipa sifa huduma ya kitume na kinabii kwa watu, lakini pia hata kwa serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ombi langu mimi kama msemaji wa mitume na manabii katika taifa la Tanzania, Nabii Dr. Richard Godwin, ni kwamba ni ombi langu kwa mitume na manabii, na hili ni ombi ambalo tuliadhimia mitume na manabii wote jana. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, una title ya utume au una title ya unabii, haijalishi ukubwa wa huduma ulionayo ama haijalishi uwezo wa huduma ulionao, ni lazima kwanza tukuombe uunge mkono harakati hizi ambazo tunazifanya sasa za kuunda uongozi na chombo maalum kitakacholea mitume na manabii katika taifa letu. Kwa hiyo kwa mitume na manabii wote nchi nzima, tunawaomba sana mtuunge mkono katika kutengeneza chombo hiki kitakacholea, kitakacho kuwa kinawasaidia mitume na manabii katika taifa la Tanzania. Lakini pia tutapendekeza watu humu ndani watakaokuwa wanatusaidia kutufunza sisi mitume na manabii au watumishi ambao tunachipukia kumtumikia Mungu hasa katika huduma ya kitume na kinabii. Ndugu zangu wanahabari, haya ndio mambo machache ambayo Umoja wa Mitume na Manabii umenituma nije niyazungumze haya kwenu. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutupatia nafasi ya kufanya kazi ya Mungu katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo mitume na manabii wote katika nchi hii sasa tunatengeneza namna itakayokuwa inatuwezesha sisi kama mitume na manabii kupata haki zetu, lakini pia vile vile chombo kitakachoweza kutusaidia, chombo kitakachoweza kutusemea, na pia vile vile tupate namna ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatutambua. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki nchi yetu, Mungu bariki viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu wabariki mitume na manabii wote. Naitwa Nabii Dr. Richard Godwin, msemaji wa mitume na manabii wote Tanzania. Mungu akubariki. Amen.